Na leo tumekuja katika ukaguzi wa wadau wa nyama katika mkoa wa Ruvuma. Na katika ukaguzi kuna mambo mengi ambayo tumeyabaini katika ukaguzi wetu. Kwanza tukabaini kana kwamba wafanyabiashara wengi wa mkoa wa Ruvuma wanafanya biashara bila kusajiliwa, kwa maana hawajasajiliwa. Lakini la pili, katika ukaguzi wetu tumebaini katika kuuza nyama wengi wamekuwa wakitundika na kuziweka nyama nje ya bucha zao, kiasi kwamba huwa inapelekea kuwa ni rahisi kwa wadudu pamoja na inzi pamoja na vumbi kuweza kuifikia hiyo nyama. Kwa hiyo tumetoa angalizo na katazo kana kwamba hatuhitaji kuona wafanyabiashara wakining'iniza nyama nje ya eneo lao za mabucha. Lakini la pili, tumekubaliana kana kwamba nyama walizokuwa wamependa kuziweka milangoni na madirishani, maanake hizo nyama zote zinatakiwa ziondolewe ziwekwe ndani, na wahakikishe kwamba wanatumia vifaa ambavyo vinakubalika, ambavyo ni kutumia mashine pamoja na magogo yale maalum ya kukatia nyama, sio magogo ya mti ambayo tunayaona katika maeneo mengi ya bucha. Lakini pili, tukashauri kana kwamba na kutoa maagizo kana kwamba wahakikishe wanatoa nondo zote ambazo zinashika kutu, kwa watumie stainless steel ambazo hizo ni za viwango vya chakula. Lakini wanapoweza kutumia hizi nondo ambazo zinashika kutu, bodi ya nyama tumewakataza na nafikiri kwa kwamba tumewapa muda kwa kwamba baada ya miezi 3 wanatakiwa waondoe matumizi ya hayo magogo na pamoja na hizo nondo. Sheria kwa wale wote wanaokiuka utaratibu, kwanza ni kupigwa faini ambao kwa kila kosa faini yake ni shilingi 100,000. Lakini pili ni kama akishindikana ni adhabu ya mwaka mmoja jela, au la, kwa mtu anayerudia makosa hayo sheria inaeleza kana kwamba anapigwa faini pamoja na kifungo cha mwaka mmoja jela.
Na kwamba tuko na watu kutoka Bodi ya Nyama kwa ajili ya ukaguzi na usajili wa mabucha. Kwa hiyo watu kutoka Bodi ya Nyama wametupa elimu kwa kupitia wafanyabiashara wetu wa nyama, na mkakati mzima wa mkoa ni kuhakikisha kwamba hizi bucha zinaboreshwa na yale mapungufu ambayo yameonekana basi kuhakikisha ndani ya hiyo miezi 3 yanaboreshwa na kila mmoja anakuwa amesajili bucha yake na kupata vile viwango vinavyotakiwa ili kuendelea kumlinda mlaji wa nyama.
Sisi tumewapokea vizuri hawa wazee wetu, wamekuja kutupa elimu ya kutosha kuhusu magogo hapa. Na sasa hizi tumeambiwa tutumie mashine. Haya magogo ya zamani ya miti miti ya yote hayatakiwi. Tutumie mashine na tutumie nondo za kisasa na meza za kisasa. Hizi meza za mbao nazo hazitakiwi, na hizi nondo zinazoshika kutu nazo hazitakiwi. Sisi tumejipanga fresh, tunatakiwa tuvute subira na hawa watu watupe muda kidogo, ili na sisi tuweze kujipanga taratibu taratibu mpaka miezi fulani watupe, na sisi tutatimiza. Changamoto ni nyingi, kwa sababu asilimia 95 sisi wote hapa hali yetu sio vizuri, sababu hivi vitu vyote vitakiwa pesa, kwa sababu gogo, mashine ya kukatia nyama inatakiwa pesa, na hili gogo kutumia aluminium inatakiwa pesa, na hii meza kutumia aluminium inatakiwa pesa. Basi sisi watupe tu muda tuweza kujipanga, mambo yataenda vizuri.